Ni siku ya sita tangia mgomo wa madaktari kuanzia nchini, shughuli za matibabu katika baadhi ya hospitali humu nchini zimetatizika kufuatilia mgomo huo. Baadhi ya Wakenya wakisita kwenda katika vituo vya afya wakihofia kukosa huduma za matibabu kutokana na mgomo huo. Katika hospitali ya rufaa ya Machakos, waliofika katika kituo hiki cha afya wakisema wamepokea huduma za afya japo hawafahamu wanaowahudumia, kwani hawana ufahamu wa kutofautisha kati ya madaktari na wauguzi.
Bibi yangu alikuwa ni mgonjwa, ako na kensa ya matiti na kuna kliniki anaendelea. Sasa kuanzia jana nikasikia kumetangazwa madaktari wamegoma. Sasa nikashindwa na mahali yeye anatibiwa vile itakuwa, maana alikuwa arudi hospitali tarehe 21. Kabla ya kurudi hospitali tarehe 21, inafaa kabla ya siku moja hayapimwe damu. Sasa nikashindwa na hiyo damu napimiwa General Hospital, sasa nitafanya namna gani? Nilikuja leo, sasa nilikuwa tu na hofu kama nitasaidika ama nikose kusaidika. Nilienda kwa kipimo wa damu nikapata tu wao wako kazi. Na hapa kwangu kwa Machakos naweza kuamini kama madaktari wanaendelea, maana nimesaidika.
Wananchi wengi tuliozungumza nao wakilalama kuwa ikiwa mgomo huu utaendelea, wananchi wa kawaida ndiye atakayeumia, huku akitoa wito kwa serikali kuwa na nia njema katika mazungumzo na madaktari ili kutatua mgomo huo.
Ningesema kaa serikali wafanye juu chini, wafanye juu chini, waongee na madaktari, maana sisi wananchi wa kawaida, ukileta mgonjwa unategemea daktari. Sasa ukija kwa hospitali ukipata hakuna daktari, itakuwa ni gumu kwako, maana utaambiwa uende private na wewe hiyo pesa private yaona, itakuwa ngumu sana.
Wale wamegoma na waambia tafadhali warudi kazini wasaidie wagonjwa, kwa sababu kila mmoja anaweza kuwa mgonjwa. Kwa hivyo warudi kwa hosi watusaidie.
Mkutano wa leo kati ya maafisa wa Wizara ya Leba na viongozi wa KMPDU ukiambulia patupu, huku viongozi wa madaktari nchini wakishikilia kuwa mgomo huo utaendelea. Vilevile baadhi ya wagonjwa waliohudumiwa katika hospitali ya rufaa ya Machakos wakilalamika kuhusu ukosefu wa dawa katika hospitali hiyo na kutoa wito kwa serikali ya kaunti ya Machakos kutatua uhaba huo.
Mi naweza sema serikali itusaidie kwa madawa, kwa sababu madawa hapa Machakos hakuna. Unaandikiwa, unaambiwa uende kwa chemist, uende ukanunue, na pesa zinakuanga na shida siku hizi.
Mgomo wa madaktari unapoendelea, baadhi ya wagonjwa tuliozungumza nao bado wanaendelea kutibiwa ingawa hawajui tofauti kati ya madaktari na wauguzi. Isaac Musyoka, Undugu TV, kaunti ya Machakos.